Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 28 inasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili, ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano. Na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa, hivyo makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutojua za watu za hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa kuwa ni sheria za njia za mwili tu, vyakula na vinywaji na kuwatawaza kwingine kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kuwa kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lililopo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu hispo, akikinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano nililoamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Basi ilikuwa sharti nakala ya mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati umefunuliwa, azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa uokovu. Nini fundisho hapa? Agano la Kale, ibada zake tunajifunza zilikuwa za kidunia. Maana yake ni nini? Madhabahu zake zilikuwa hapa duniani. Pia ondoleo la dhambi lilikuwaga mpaka itolewe sadaka kwenye madhabahu husika na kuhani kwenye madhabahu ya kidunia, kuondoa dhambi ya mtu, na mwenye dhambi Hakuhusika bali kuhani peke yake. Hicho ni katika Agano la Kale. Bali Agano Jipya, ibada zake za kimbingu. Maana yake ni nini? Tunampelekea Mungu maombi katika ulimwengu wa roho, maana madhabahu yake iko mbinguni, na kuhani Yesu Kristo anashiriki katika ulimwengu wa roho kutuombea kwa Mungu katika ulimwengu wa roho. Pia ibada ya kuomba kuondoa dhambi za mtu inafanyika katika popote katika ulimwengu wa roho, na muhusika mwenyewe anaingia madhabahuni kwa damu ya Yesu Kristo, maana Yesu Kristo aliliondoa pazia katika mateso yake. Pia tunapata kujifunza kitu kingine. Yesu kama ahadi ya Agano Jipya, mrithishi wa uzima wa milele, alipaswa afe ili ahadi ya kurithi uzima wa milele tupate kuipata. Maana asipokufa yule aliyeahidi urithi, maana yake urithi huwezi kuupata, kwa sababu nguvu ya kurithi mtu anaipata pale anapokufa aliyemrithisha. Asanteni sana. Ombi: Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni tupate kulielewa neno lako na siri za ufalme wako katika agano lako jipya la milele, ili tupate kupona. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.